Kuna ibada ya kusifu na kuabudu imeandaliwa mahali. Isikie, inaitwa ibada ya kusifu na kuabudu. Kama tusipoilinda sababu inayotupeleka, hatuwezi kupata manufaa ambayo ile ibada ilikusudiwa kutupa. I am very concerned kama tangu ibada inapoanza mtu anachojua kufanya ni kurekod nini mtu anaimba, watu wanavyocheza and stuffs like that. My problem na hiki kitu ni moja tu, kwamba it is very easy kuwa carried away na hizo shughuli kiasi kwamba ukasahau kilichokupeleka pale. Hauwezi kuzama kumwabudu na kumsifu Mungu wakati huo huo umezama kwenye kucapture moment. Inachukua akili, inachukua focus kuweza kucapture matukio. You are missing the very reason kwa nini uko kwenye hiyo ibada. Wewe sio videographer, kuna watu wamelipwa hela kuja kucapture moments kwenye hiyo event. Let them do their job. Na tunawageuza wahudumu wa madhabahu kuwa mastaa wa event. Wanaosimama hapa mbele sio mastaa, sio performers, ni watumishi wa Mungu. Na wewe hujaja kuwa entertained, umeenda kuhudumiwa, umeenda kuconnect na Mungu, umeenda kuugusa moyo wa Mungu. Kuwa na experience na Mungu kwenye ibada inachukua focus na dedication kubwa. Akili yako iwe hapo, moyo wako uwe hapo, mwili wako uwe hapo, mzima uwe hapo kwenye kumsifu na kumwabudu Mungu. It is a possibility. Ibada ikaisha, inavyofungwa, mnaenda nyumbani, mbingu hazina rekodi kwamba ulimsifu Mungu siku hiyo.